Jana kulikuwa na ziara ya rais wa Urusi Vladimir Putin pale Mongolian, kwa Mongoli pale walikuwa ameenda kutembelea, na hii inaonekana ni desturi yake, ni mara kila baada ya miaka 5 huwa anaenda kutembelea katika hiyo nchi. Lakini kulikuwa na wito wa mahakama ya kimataifa ICC kuhusu kukamatwa kwake. Ilitoa oda kwa rais wa Mongoli kwa huyu bwana akifika katika nchi yenu mumkamate, na wakashindwa kumkamata. Hii inaleta taswira gani kwa Mongoli na kwa ICC? Sio kwa ICC inaleta taswira gani baada ya kukataliwa na Wamongoli kumkamata Rais Putin?
Kwanza katika dhana ya kawaida tu, hata angefanya ziara Marekani, Putin hawezi kukamatwa. Hata angefanya ziara Uingereza, Putin hawezi kukamatwa. Nitakwambia kwa nini. Msingi wa ICC ni nini na kwa nini ipo. ICC kwa ujumla ilikuwa ni kama chombo cha kudhibiti mataifa madogo madogo makorofi korofi. Lakini je, Urusi ni sehemu ya mataifa hayo madogo madogo makorofi? Hapana. Urusi ni sehemu ya maamuzi ya dunia, ni sehemu ya maamuzi ya wakubwa wawili duniani. Duniani kuna wakubwa wawili tu. Kwa nini tunamuita mkubwa? Mkubwa anatazamwa anamiliki nini? Na dunia leo ukimiliki ya nuclear wewe ndio mkubwa. Urusi baada ya kuteka maeneo yale ya Donbas, kwa maana ya mikoa ya Zaporizhia, ya Kherson na maeneo mengine, amekuwa sasa ana vinu vya nyuklia karibu 6,000 na kitu. Ni inakaribia mara mbili ya vinu vya nyuklia alivyonavyo Marekani. Kwa hiyo huyu mtu sasa ni super power duniani kuliko watu wanavyoweza kufikiri. Sasa huyu mtu huwezi kwa kauli za Washington wala kwa kauli za London wala kwa kauli za Paris useme akamatwe. Never. Hata dunia ingegeuka mara mbili mara tatu. Aliwaambia makamu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi bwana Dmitry Medvedev, aliwaambia ili muweze kumkamata Putin mnatakiwa mpite angalau ngazi tatu. Ngazi ya kwanza, ulishinde kwanza jeshi la Wagner ambalo ni jeshi la mamluki linaloendesha shughuli zake duniani karibu kote, ambalo lina bezi au linafanya kwa mamlaka ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Halafu ukimaliza pale utapambana na kitu kinaitwa Bears Brigade, nalo ni jeshi la ulinzi limeundwa juzi tu. Ukitoka hapo utapambana na kitu kinaitwa Akhmat. Hili ni jeshi la wa Chechnya kule, vijana fulani wanaongozwa na bwana mmoja anaitwa Ramzan Kadyrov. Ni Waislamu wenye msimamo mkali, lakini wanaishi na Putin vizuri. Yaani katika kiwango ambacho hakijapata kutokea Urusi, pana Waislamu ambao wao wamepewa hifadhi na wamepewa kila kitu, wamepewa kila kitu na wanaishi vizuri, wapo chini ya Putin. Wanaitwa Akhmat, hicho ni kikosi cha makomando. Akasema ukimaliza hapo utakutana na nani? Utakutana na FSB. Hujamaliza, amesema utakutana na Spetsnaz. Hiki ni kikosi maalum kabisa cha shughuli nzito nzito za Urusi. Amesema ukitoka hapo utakutana na Red Army. Red Army ndio jeshi sasa la Urusi rasmi ambalo mpaka tunapozungumza leo halijawahi kushiriki operation inayoendelea huko. Ni majeshi tu ya kukodi. Lile likiinuka maana yake vita vya pili vya dunia vinapiganwa. Akasema hapo ndipo utakuwa na uhakika wa kumkamata Putin. Sasa ni nani anayeweza kwenda kupambana na Wagner? Ni nani anaweza kupambana na Bears Brigade? Ni nani anaweza kupambana na Kadyrov? Ni jambo ambalo haliwezekaniki. Ni porojo tu za kwamba tumetoa hati ya kukamatwa. Ni sawa na leo unaona kuna hati ya kukamatwa kwa Netanyahu, lakini kuna mtu atamkamata. Afadhali Netanyahu ni rahisi zaidi kukamatwa na kushtakiwa ikiwa Marekani ataweka kura ya veto, yani atasema Marekani akamatwe, kuliko Putin au kuliko rais wa China. Dunia sasa hivi ina mapande haya mawili. Upande wa kushoto unaoongozwa na Urusi, upande wa kulia unaoongozwa na Marekani. Upande wa kushoto uliopo na Urusi kuna mtu anaitwa China. China ni mbia wa Urusi. Pamoja na kwamba kiuchumi na baadhi ya mambo China anakuwa yuko juu ya Urusi, lakini in a military way tunamzungumza Urusi.
Kwa hiyo ni ngumu sana. Huyu sio mwanachama wa nyinyi. Unataka leo kakitongoji kama Mongolia kamkamate Putin? Ni jambo lisilowezekanika. Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba nadhani Putin ame exercise uwezo wake na kuwaonyesha dunia kwamba ICC is nothing kwake. Amefanikiwa na hilo. Amekwenda, amefanya ziara, ameondoka, na aliporudi amepitia kwenye naval base zake maalum kabisa za kutengeneza manowari za nuclear. Mpaka leo alikuwa anakula bata tu pale. Akamwambia hamna kitu unachoweza kunani. Na wakati huo ameongeza mashambulizi mara mbili ya ilivyokuwa pale Ukraine. Amekwenda hivi nadhani leo, yani muda huu alikuwa anamalizia kuwatoa wale makuruta waliokuwa wamechukua kakisiwa fulani, kakipande fulani kanaitwa Kursk. Amefanikiwa kuwasogeza na anamaliza kuwaondoa. Kwa hiyo maana yake sasa ile waliokuwa wanasema sijui Ukraine imeteka ardhi ya Urusi inakalia, wamekalia wiki moja na hawakuwa na muda wa kuwaondoa. Walisema tuna shughuli nyingine kwanza za kugonga kwenye facility zao, kwenye miundombinu ya Ukraine. Walikuwa ndio wanaendelea nayo ile. Baada ya wamepiga siku mbili siku tatu, wakasema sasa tunarudi kuwaondoeni nyinyi. Kwa hiyo sioni nafasi ya mahakama ya ICC dhidi ya Moscow. Tuzungumze vingine. ICC itakuwa kwa mataifa mengine akina Albashiri na wengine, lakini sio kwa.
Lakini kwa nini ICC inakomalia sana nchi za Kiafrika kiwango ambacho hawawezi kunywa maji endapo kauli ikitoka kwa ICC?
Tujiulize, nchi za Kiafrika lazima zitafakari sana. Kwa nini Marekani sio mwanachama wa ICC? Wakati ndio donors mkubwa, ndo financer mkubwa wa pale. Kwa nini yeye sio mwanachama? Kwa nini China sio mwanachama? Kwa nini Urusi sio mwanachama? Hawajiulizi viongozi wa Kiafrika? Na huku naletewa masharti kwamba tutakupa pesa ya si ya millennium, si ya nini, ya millennium change, si ya nini, lakini sharti uwe mwanachama wa ICC. Hawajiulizi. Lakini Afrika wangetaka kuamka wakasema tunajiondoa kwenye ICC, tunajiondoa kwenye mashirika ambayo tunajua mashirika hayana manufaa kwetu. Tungeweza kufika. Lakini unajiondoa ukiwa na nini? Unajiondoa ukiwa na nini? Kama Marekani ndiye anayetaka kuwaongoza hawa wengine na ndio dona mkubwa kwenye ICC na mashirika mengine tanzu, maana yake dunia ina mekanizmu za kuiongoza. Moja ya mekanizmu hizo ilikuwa ni ICC kwa mataifa madogo madogo. Wakubwa wanapopigana hakuna mdogo au mekanizmu inayoweza kwenda kumuingilia. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwamba binafsi tafakuri yangu huwa naamini kwamba ujio wa Urusi umekuja ku harmonize dunia, umekuja kutengeneza dunia yenye power balance ambayo haiwezi kuyumba kwa sasa. Leo unapotuona nadhani tunamaliza karibu sasa hivi karibu miaka 10 tangu 2010 na ngapi hatujashuhudia Marekani akiendesha vita. Ukiondoa hivi operation vidogo vidogo, hatujashuhudia Marekani akienda kuvamia nchi nyingine tangu mara ya mwisho alipovamia kule Iraki na maeneo mengine, kwa sababu dunia sasa iko ina mzani kwamba ukimtibua wewe mtu tu wewe Marekani ukimtibua tu kainchi kokote kanakimbilia Urusi. Kakikimbilia Urusi jue kanapewa backup. Kama unavyoona leo unaona Hamas wanawasumbua Israeli. Tumeona wale Wahouthi wanawasumbua mataifa mengi kwenye canal Suez hapa. Tumeona kule Taliban na wengine. Unafikiri kwa nini? Kwa sababu Urusi aliwaambia kabisa kwamba weni unapompa silaha Ukraine zinazoweza kupiga Moscow, basi sisi tutawafandi makundi mengine ambayo ni adui yenu na yatawasumbueni kweli kweli. Nini kinachotokea? Netanyahu anaomba msaada kwa Moscow kwamba tunakuomba utusaidie tumalize mgogoro na hawa watu.
Tukirudi kwenye ICC, kukataliwa na rais wa Mongoli kumkamata Rais Putin, kukataliwa na baadhi ya matamko ya nchi ambazo ni wanachama lakini zina nguvu ya kuweza kusema sisi hatutaki kuingia katika huo mfumo. Zina athiri vipi katika uamuzi wao kwa nchi zingine ambazo zimebaki na zikiamriwa zinatenda hiyo kazi?
Kwanza niseme ni uamuzi wa Mongolia kukataa umeiumiza zaidi Ukraine na umerudisha morali, imeshuka sana kwa wapiganaji wa Ukraine ambao pengine lolote lingetokea ungewapa nguvu.
Na nadhani pengine hata mashambulizi ya siku mbili haya makubwa zaidi yanatokana na matokeo ya uamuzi kwamba sasa kama huyu mtu hawezi kuguswa popote, kuna haja gani ya kupambana huyu? Tutapigana hata miaka 20. Na Urusi ashasema sina haraka, mimi na nyinyi tutapigana hata miaka 300 mbele. Tumejiandaa vizuri, tumejiandaa, vita haviwezi kuisha leo wala kesho, tupo tayari kusongana nyinyi mbele. Kwa hiyo naamini uamuzi huu umewanyong'onyesha watu wengi zaidi, umewanyong'onyesha wale tunaita macomrade na donors wa vita na wale wa finders wa vita wale wamekuwa destroyed. Lakini ni uamuzi unaoiburudisha Marekani, kwa sababu Marekani naamini itaendelea kuuza silaha kwa wingi zaidi pale Ukraine. Elewa, chochote unachokiona silaha unayoiona pale Ukraine imenunuliwa, hakuna silaha ya msaada ya bure. Ukisikia Marekani katoa msaada wengine wa dola bilioni mia ngapi, ujue ni hela hiyo, ni mkopo. Ukraine atalipa mpaka vizazi, hata vizazi 300 mbele atalipa ule mkopo.
Na ule msaada wa Uingereza kwenye silaha kupeleka Ukraine nao ni
Chochote unachokiona kinaingia Ukraine ni business, maanake ni mkopo. Huwezi kulipa on cash, lakini utaingia kwenye mkopo. Na unaposikia pengine Marekani katoa msaada, sehemu kubwa sio silaha zinatoka Marekani zinasafirishwa. Marekani anaweza katoka anatoa msaada, lakini silaha zinatoka viwanda vya Ujerumani, zinatoka viwanda vya Uingereza, viwanda vya Spain, viwanda, kwa sababu viwanda vipo vingi duniani. Marekani atavilipa vile viwanda ndio silaha zikishafika kule. Si kwamba Marekani anasafirisha silaha direct zinaenda kule, hapana. Ni dunia ya digital, dunia ya uwezeshaji. Kwa hiyo maana yake Marekani akitoa misaada, maana yake authority imetoka kwa Wizara ya Ulinzi na makampuni ya silaha ndio yanapeleka pale. Kwa hiyo nachosema, unachokiona chochote Ukraine ni biashara, hakuna free. Chochote unachokiona ni biashara ambayo imesainiwa, Ukraine ndio atakayelipa.
Kuna haja sasa ya mataifa ya Afrika kubaki kwenye msimamo wa kutoka ICC ili kuweza kujinusuru na mashinikizo ya mahakama hiyo.
Kwa Afrika ni mataifa mengi ni ya kifedhuri. Hii mahakama iendelee tu kuwepo na iendelee kuwa na mkono kwa nchi za Afrika. Tunazungumza katika level, unajua dunia ina level. Kuna level ambayo bado tupo kwenye mchakato wa kuwa binadamu. Hasa Afrika bado tupo kwenye mchakato wa, sisi bado ni manyani manyani tu, tupo kwenye mchakato wa kuwa wanadamu. Kwa hiyo naamini kabisa hii mahakama bado iendelee kuwepo. Bila hiyo hivi tu ipo na watu tunatekana tekana ovyo ovyo hivi. Isipokuwepo si ndio tutachinjana hadharani kabisa. Kwa hiyo ni vema hii mahakama ikaendelea kuwepo, na nadhani itasaidia sana huko mbeleni ku stabilize hali ya kisiasa katika nchi za Kiafrika. Lakini kwenye level ya dunia zilizostaarabika, level ya decision maker ya dunia, mahakama hii haiwezi kuwa na nafasi. Ni kigenge tu ambacho hakina meno mbele ya wakubwa, na nafikiri hivyo.
Kwa nini nchi za Kiafrika hatuwezi kufanya maamuzi kupitia taasisi zetu wenyewe hadi tutegemee taasisi kutoka mataifa yaliyotuzidi uchumi?
Sisi bado ni manyani, na ni manyani kweli kweli, tena unyani wetu ni wa wazi wazi kabisa. Kwa hiyo itatuchukua miaka mingi sana kutoka kwenye mchakato huu. Pengine ninaamini inaweza ikachukua hata pengine miongo 20 mbele au miongo hata 100 ili kuja kutoka na kwenda kwenye ustaarabu wa kawaida katika nchi hizi za Kiafrika ambazo unaweza kukuta mtawala leo anaongea hili, kesho anaongea lile, kesho anaongea lile, kesho anaongea lile. Nchi ambazo hatuna sera, sera wanakuja nazo wagombea. Lazima muwe na sera ya nchi. Nyinyi nchi, sera yenu ni nini? Lazima muwe na nchi. Sasa sisi hatuna sera. Kila rais anayegombea au anayeshika madaraka anakuja na sera yake, tena sera ya mambo yote. Tukiachana tu zile sera za mitazamo ya kawaida ambayo kwamba mtu ana mtazamo gani, lakini anakuja rais huyu anabadilisha, hata alivyo vikuta vipo kwenye mchakato vinaendelea, vinabadilika vyote, vinatoka na anaanzisha kipya. Kwa hatuwezi kusurvive, hatuwezi kufika tunapotarajia katika nchi zetu za Kiafrika hizo.